Unaweza ukakubaliwa na Mungu na watu wakakunyima nafasi moyoni mwao. Sasa mbaya zaidi ni kukosa kibali kwa Bwana. Lakini also nimejifunza kwenye maisha, unaweza ukakosa kibali kwa Bwana ukapata kibali kwa wanadamu. Ngoja nikwambie kitu kigumu, lakini sikiliza, ni hatari kwenye maisha yako ukawa unakubalika na wanadamu alafu Mungu akubariki. Ni hatari sana. Kibali ni cha muhimu sana ili uweze kufanikiwa kimaisha. Moja ya hatari kubwa kwenye maisha ni kukosa kibali. Kukosa kibali kwa Mungu, kukosa kibali kwa watu. Ukikosa kibali, haijalishi ni nini unafanya, huwezi kusogea mbele kwa sababu you don't have favor. Utatumia nguvu nyingi sana kusababisha mambo yatokee unapokuwa una kibali. Lakini unapokuwa na kibali, unatumia nguvu kidogo, matokeo yanakuwa makubwa, kwa sababu kibali kinakupa milestone. Kibali kinakupeleka umbali ambao kikawaida wewe usingeweza kufika. Andiko letu liko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 2:26 na Mwanzo 39 mstari wa 21. Samueli wa kwanza 2:26 nasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Watu wengi sana hawajui kwamba wanapaswa kupata kibali kwa Mungu na wanapaswa kupata kibali kwa wanadamu. Ni kama kwa tumezoea tu kwamba tunahitaji kupata kibali kwa Mungu. Ngoja nikwambie, ukipata kibali kwa Mungu, ni ukweli, hesabu ya haraka haraka ni kwamba ukipata kibali kwa Mungu umepata na kwa wanadamu. Hesabu za haraka haraka zinasema hivyo. Lakini ngoja nikwambie, kwa muda nimekaa kwenye maisha na kwa muda ambao nimekaa kwenye huduma, nimegundua unaweza ukakubalika na Mungu, ukawa una kibali kwa Mungu, lakini namna yako ya kupeleka mambo ukakosa kibali kwa wanadamu. Hii ni nzito sana. Nimeshangaa. Unajua kuna mengine tunaanza kuhubiri sasa hivi, unaweza kuyaelezea kwa sababu ya umri nao. Kadri umri unavyokuwa umeshaona mambo mengi. Kumbe mtu kikawaida, hesabu ya haraka haraka mtu anaweza akakuhubiria, ukishapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu umepata. Mwambie mwenzio, hiyo ni hesabu ya haraka. Ni hesabu ya haraka, hesabu ya haraka nakubali. Lakini nimekuja kugundua ya kumbe unaweza ukawa na kibali kwa Mungu, alafu kuna vitu ukavikosea, ukakosa kibali kwa wanadamu. Na wapendwa wengi hawajafundishwa swala la kibali kwa wanadamu, na ni mambo gani wafanye kupata kibali kwa wanadamu. Kwa hiyo ana neema ya Mungu, ana neema ya Mungu tayari, lakini kule anakoenda kutokana na mambo yake anakosa kibali. Wangapi wananielewa? Sasa ona ili andiko likushtue, na kuanzia leo ndani yako kuwe kuna kiu ya kupata kibali kwa Mungu na kupata kibali kwa wanadamu. Wangapi wananielewa? Biblia inasema na yule mtoto Samueli akazidi kukua. Biblia inasema akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Hakuna asiyejua kwamba Mtume Paulo alikuwa amechaguliwa na Mungu. Tena amechaguliwa kwa staili ambayo si ya kawaida. Ametokewa na Yesu mwenyewe. Lakini ona maombi ya Mtume Paulo. Nafikiri kwa anaongea na Wakorinto, anasema tupeni nafasi mioyoni mwenu. Maana yake unaweza ukakubaliwa na Mungu na watu wakakunyima nafasi moyoni mwao. Sasa mbaya zaidi ni kukosa kibali kwa Bwana. Lakini also nimejifunza kwenye maisha, unaweza ukakosa kibali kwa Bwana ukapata kibali kwa wanadamu. Ngoja nikwambie kitu kigumu, lakini sikiliza, ni hatari kwenye maisha yako ukawa unakubalika na wanadamu alafu Mungu akubariki. Ni hatari sana. Wale ambao mko kwenye utumishi kama mimi, chunga kupigiwa kwako makofi na watu kusiwe kipimo chako cha kukubalika na Mungu. Hakikisha siku zote, cha kwanza usitafute makofi ya watu.
Cha kwanza utafute makofi ya Bwana. Sio wale tu tulioko kwenye utumishi, na mtu yoyote ambaye umeokoka. Cha kwanza tafuta kibali cha Mungu. Kwa sababu watu wakikusherehekea wakwambia, hiyo biashara inafaa, una mawazo mazuri. Kama Mungu hayupo hapo, mpendwa, you will fail. Kwa sababu haijalishi ni watu wangapi, maelfu ya watu wangapi wanakusupport. If God is not supporting you, you will fail. Kwa hiyo vyote viwili vina muhimu. Number one, kibali kwa Bwana. Siku zote maisha yako mpendwa, tamani kuwa na kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Alafu tamani kuwa na kibali cha watu. Na habari njema kwenye hili somo ambalo nitaenda nalo, nitafundisha namna kupata kibali kwa Mungu, nitafundisha namna kupata kibali kwa wanadamu. Unajua kadri unavyokuwa na kuangalia mambo unagundua vitu vingi sana. Na saa zingine unaona makosa mengi sana ambayo watu wanafanya kienyeji yenyeji yanawapotezea kibali kwenye maisha. Afu anaweza akasema, mimi Mungu niko naye sawa. Be careful. Sema e Bwana. Toa sauti, sema e Bwana, nahitaji kibali chako. Nipe kibali chako Bwana. Kibali chako Bwana kiwe juu ya maisha yangu. Mwanzo 39 mstari wa 21 asema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Ile neno kumfadhili, alipata kibali kwa Bwana. Alafu ile neno akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza, alipata kibali kwa wanadamu. Kwa hiyo unavihitaji vyote vile, sawa sawa. Mpendwa, ni vizuri ukaelewa kibali cha Mungu kikiwa juu ya maisha yako, mahala ambapo wengine hawapokelewi, wewe unapokelewa. Mahala ambapo wengine wanakwama, wewe unapavuka. Kibali kinakutofautisha na your mates. Kibali kinabadilisha historia ya maisha yako. Kibali kinalazimisha utendewe mambo mazuri zaidi ya kawaida au zaidi ambayo ungestahili kutendewa. When the favor of God is upon you, kibali cha Bwana kinapokuwa juu yako, unaanza kutendewa na watu vitu ambavyo kikawaida wasinge kutendea, lakini wanajitoa kwa hali ya juu for you kwa sababu ya kibali cha Bwana kiko juu ya maisha yako. Wapendwa, kuna njia nyingi ya kupanda gorofa ya 8. Unaweza ukatumia ngazi utafika, lakini utafika umesweat sana. Nazo habari njema, unaweza kwenda kwenye lifti ukiwa umeweka mkono mfukoni ukabonyeza TTT namba 8, alafu jui ukaenda namba 8. Kibali ndivyo kinavyofanya kwenye maisha ya mtu, kinakupeleka juu bila jasho, kinakupeleka juu bila jasho. Namwombea kila mmoja leo kwenye ibada hii ya kwamba katika jina la Yesu, madamu Mungu ameniruhusu nihubiri kibali, ya kwamba utaondoka kwenye ibada hii na kibali cha Mungu kisichokuwa kawaida, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema, napokea kibali cha Bwana.